Lazima wapelekwe mahakamani, mahakama ya kipolisi.
Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe.
Siri watu wanatekwa mama.
Sisi ndio tulimwokoa. Ndio maana sitaki kubishana.
Kumekuwako na mkururu wa visa vya watu kutekwa, kuteswa na hata wengine kuuawa, na wengine wakiwa bado hawajulikani ni wapi walipo hadi hivi sasa nchini Tanzania, huku jeshi la polisi likinyoshewa kidole kwa kushindwa kuwadhibiti wanaotekeleza visa hivyo. Septemba 7 mwaka 2024, ripoti zilisambaa haraka katika mitandao ya kijamii kuhusu kutekwa kwa mzee Ali Kibao, mjumbe wa sekretarieti ya Chadema, akiwa kwenye basi kuelekea jijini Tanga. Septemba 8 alikutwa akiwa ameuawa kikatili na mwili wake kutelekezwa katika eneo la Ununio jijini Dar es Salaam. Tukio hili liliibua hisia za wengi wakihoji kulikoni.
Leo mnaweza mkaona amani hii inayumba katika msiba huu. Kuna siku amani hii msipoiangalia itayumba katika mitaa yote ya nchi hii. Kwa hiyo sisi tunapokasirika ni kielelezo cha tatizo, cha depth ya problem ambayo inawezekana wenzetu ambao mko katika mamlaka hamuioni.
Ni jambo ambalo limegusa maisha ya mzee wetu ambaye ana wapenzi wake, ndugu zake. Kwa tusilifanye kwa jambo la kisiasa. Ni jambo ambalo limegusa kila mmoja wetu, na tunahitaji kushirikiana ili kuweza kulikamilisha.
Inapokuja swala la ubinadamu, siasa unaweka pembeni.
Tumepoteza kiongozi muhimu sana katika chama.
Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 6, tukio lingine liliripotiwa likihusishwa kutekwa kwa kijana Edgar Mwakalebela maarufu kama Sativa. Baada ya kelele nyingi za watu, taasisi, vyama vya siasa na asasi za kiraia, siku 4 baadaye, yaani Juni 27, Sativa alipatikana mkoani Katavi akiwa ameumizwa vibaya na kujeruhiwa katika maeneo tofauti ya mwili wake. Baada ya kupatiwa matibabu na kurejea katika utimamu wa mwili, Sativa alieleza kinaga ubaga kuhusu watekaji wake, wengine akiwataja kwa majina na ujumbe akiutuma kwa Rais Samia kuchukua hatua za kukomesha utekaji nchini Tanzania.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana, hebu uliangalie kwa karibu hili jambo. Isiwe watu wanatekwa mama. Ya, mimi nilitekwa na Mafwele, kweli kabisa nilitekwa na uhakika Mafwele namjua, ndo aliyeniteka. So can you please tusaidie?
Lazima wapelekwe mahakamani, mahakama ya kipolisi.
Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe.
Siri watu wanatekwa mama.
Sisi ndio tulimwokoa. Ndio maana sitaki kubishana.
Katika matukio yote hayo mawili, polisi waliibuka na kukana kutohusika, wakiahidi kufanya uchunguzi na kuja na majibu. Hata hivyo, hadi sasa hakuna majibu ya moja kwa moja ya nani haswa mhusika wa utekaji.
Kwanza ifahamike, hatuhusiki na shughuli kama hizo za utekaji wa watu. Sisi ni jeshi ambalo linalinda usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo wanaoleta tuhuma za namna hiyo ni vitendo vya kutukosea adabu.
Katika mjadala maalumu ulioitishwa na Chama cha Wanasheria Tanganyika kujadili hatma ya masuala ya utekaji nchini, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alihojiwa kuhusu tukio la kutekwa kwa Sativa. Hata hivyo, haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
Jambo hili linachunguzwa na watu wenye akili, wanazuoni, wanasheria na mamlaka za kisheria zitatoa maamuzi juu ya jambo hili uchunguzi utakapokamilika. Sisi ndio tulimwokoa. Ndio maana sitaki kubishana. Sisi ndio tulimwokoa kule Katavi, tukampeleka kituo cha polisi. Sasa hizo una prejudice, una hukumu. Sasa sisi jukumu letu baada ya taarifa ile tulimwokoa yule mhusika yule.
Lazima wapelekwe mahakamani, mahakama ya kipolisi.
Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe.
Siri watu wanatekwa mama.
Sisi ndio tulimwokoa. Ndio maana sitaki kubisha.
Hata hivyo, bado swali linasalia, ni nani haswa mhusika wa matukio haya ya utekaji nchini? Je, nani anasubiria kutekwa ili jeshi la polisi liwajibike na kuwapata wahusika wa utekaji? Tukio lingine ni lile lililomhusisha mfanyi biashara Deogratias Tarimo, mkazi wa Kibaha, Pwani, ambaye jaribio la kumteka lilifanyika siku ya Jumatatu ya Novemba 11 mwaka huu. Hata hivyo, mfanyi biashara huyo alipambana kujiokoa mikononi mwa watesi wake. Nao baada ya kuzidiwa walikimbia na kutelekeza pingu wakiahidi kumrejea. Katika tukio hili pia polisi walisema bado wanaendelea na uchunguzi. Mapema mwezi wa 8 mwaka huu, tukio lingine la kutekwa kwa kijana Deus Dedit Soka liliripotiwa. Kama ilivyo ada, wadau, vyama vya siasa na Watanzania kwa pamoja waliinuka na kupaza sauti zao wakitaka kijana huyo apatikane.
Mwanajamii la leo limeandika masikini soka na wenzie.
Hata hivyo, sauti hizo zimeambulia patupu, kimya kikiwa kimetawala, kila mmoja asijue ni wapi alipo Deus Soka. Mpaka sasa ni miezi mitatu hakuna taarifa za kifo chake au kushikiliwa katika kituo chochote kile cha polisi. Familia inamwaga machozi ikiomba walau mwili wake usiopumzi basi ili wapate kupumzisha mahali pa kumbukumbu ya familia.
Nalia tu. Kasema jamani, si waniletea haya maiti tu nje nkasike. Na babake ameniwachia huyu.
Yule ndo alikuwa ndo mdogo wetu, ndo kaka yetu. Ni msaada kwa kaka yangu.
Shangazi zake, baba zake wakubwa, bibi zake, hao wote unaona ni familia.
Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe.
Sui watu wanatekwa man.
Sisi ndio tulimwokoa. Ndio maana sitaki kubisha.
Kutoka hapo ni hadi tukio lingine la Disemba mosi mwaka huu lililohusishwa kutekwa kwa mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo, tukio linalotajwa kutokea majira ya asubuhi katika kituo cha mabasi cha Magufuli.
Mtu wa kwanza kabisa ambaye alitupa taarifa sisi ni ndugu John Mnyika ambaye alipigiwa simu na watu wa Ubungo Bus Terminal na akaelezwa kwamba begi lililokutwa kwenye mtu huyo ambaye amekamatwa anaonekana kuna nguo za ACT. Alipotupa taarifa, vijana wetu wakaenda na wakatambua kwamba ni Abdul Nondo.
Saa 5 usiku alipatikana katika fukwe za Koko akiwa hajitambui. Hii ni baada ya kupigwa na kuumizwa vibaya.
Amepigwa sana, ameumia. Sisi tumefanya jitihada za kupiga makelele na tunawashukuru watu wote ambao wamefanya hiyo kazi ya kupaza sauti ili Nondo aweze kupatikana.
Tukio hili limelaaniwa vikali na Watanzania pamoja na viongozi wa chama cha ACT wakitaka polisi kutoa majibu ya nani hasa mhusika wa matukio haya ya utekaji nchini.
Kuwa na heshima kubwa, ambapo mataifa mengine yote yalikuwa yanakuja kujifunza siasa safi katika bara la Afrika. Kwa nini Nyerere aliheshimika? Kwa nini Nyerere aliheshimika Afrika yote na watu mpaka sasa wanamuona Nyerere kama kiongozi wa mfano wa Afrika nzima? Sasa Tanzania kuna kitu tumeanzisha kwa Afrika nzima, tunataka kukipoteza. Tumelea mataifa mengi, mataifa mengi tumeyalea. Tujiulize leo kweli watakuja kujifunza siasa ya namna kuendesha uchaguzi wa huru na haki Tanzania? Hebu tujiulize.
Hata hivyo, polisi wanakanusha kuhusika na utekaji wa watu licha ya kunyoshewa kidole na watu miongoni mwao wakiwa ni manusura wa majaribio ya utekaji.
Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe.
Sui watu wanatekwa man.
Sisi ndio tulimwokoa. Ndio maana sitaki kubisha.
Hata hivyo, swali linabaki, nani hasa mhusika wa matukio haya ya utekaji? Je, polisi wameshindwa kudhibiti utekaji nchini? Je, Watekaji wana mbinu imara zaidi kulishinda jeshi la polisi? Nani atekwe ili polisi wawajibike ipasavyo? Ni maswali yanayoulizwa na wengi, lakini kwa isiyo bahati yamekosa majibu. Mara kadhaa Rais Samia amenukuliwa akitaka jeshi la polisi nchini kujitathmini kufuatia matukio kadhaa ya utekaji na masuala ya haki jinai.
Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo.
Hata hivyo, mtizamo wa wengi ni kwamba hakuna mabadiliko yoyote yale yanayodhihirika wazi katika jeshi la polisi mpaka sasa.